Wakizungumza wakati wa makabidhiano hayo, maafisa kutoka kampuni ya TANCOAL na NDC wanasema kuwa lengo la serikali ni kuinua wajasiriamali wadogo.
TANCOAL walivyolipata hili hata hatukuchukua muda kulijadili, kwa sababu moja ya vitu tunavyofanya ni kuendeleza na kuibua vipaji mbalimbali ambavyo watu wanavyo.
Hivyo leo niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC katika kutekeleza agizo la Doto Biteko na kuwasilisha tani 30, ambapo awali aliomba tani 60, lakini kwa leo tuna deliver tani tunawasilisha kumkabidhi mzee Mtitu tani 30.
Nimezungumza na Richard Nditi, afisa utawala na mahusiano ya jamii kutoka kampuni ya TANCOAL, pamoja na Maganga Lawrence, afisa miradi wa Shirika la Taifa na Maendeleo. Wanaeleza ni kwa nini wameamua kumsaidia mjasiriamali huyo.
Baada ya kufika, Mheshimiwa Waziri akaona anachokifanya kinaweza kikawa kinahitaji msaada kutoka TANCOAL. Hivyo Mheshimiwa Waziri aliwasiliana na uongozi wa TANCOAL juu ya mahitaji ya huyu mzee hapa. Kwa ufupi sasa niseme kilichotusukuma sisi ni ile kuonja kwamba kuna Mtanzania anayeweza kutumia kwa ufasaha mali za Kitanzania kuzalisha vitu mbalimbali vinavyoweza kutumika na Watanzania na vikaleta manufaa na maendeleo katika nyanja mbalimbali.
Maana tulishazoea Tanzania tunaagiza chuma kutoka nje. Kila tukitaka kutengeneza chuma tunaagiza kutoka material kutoka nje, tunakuja kutengeneza vitu hapa nchini. Lakini leo hii tumeshuhudia hapa wilaya ya Ludewa kuona mzee Mtitu anatengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia chuma chetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ya kujivunia kupitia mzee wetu huyu. Kwa hiyo serikali na imani haitamuacha, itaendelea kumuunga mkono 100% pale atakapo.
Ruben Mtitu ni mjasiriamali anayejihusisha na uyeyushaji wa chuma huko wilayani Ludewa katika kijiji cha Mkiu. Hii leo amepokea tani 30 za mkaa huo, ambapo pia ameahidiwa hapo baadaye kupewa tani nyingine 30 kulingana na mahitaji yake, huku yeye akisema kuwa mkaa huo utasaidia katika mahitaji yake ya uyeyushaji wa chuma.
Toa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Waziri kwa kutujali sisi wajasiriamali ambao tunaishi huko vijijini, kutupa au kutatua zile changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa mfano kama nilivyosema, mkaa ambao kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kweli tumepata furaha ya pekee sana kwa kuona tumepata mkaa kwa muda mfupi na ambao hatukutegemea. Kweli tunayo furaha kubwa na tunaahidi kwamba sisi tutaingia kwenye utekelezaji katika uzalishaji chuma hiki.
Kwa mujibu wa mjasiriamali huyu, anasema kuwa ndoto zake ni kuja kuwa na kiwanda kikubwa cha kuunda vyuma hapo baadaye kupitia makaa ya mawe. Hivyo anaamini kuwa vijana zaidi ya 200 wataajiriwa kupitia mradi huo, ambapo tayari serikali imeonyesha nia ya kumsaidia kufikia ndoto zake.
Chuma kama hii.
Wanaposema chuma mradi wa Liganga ndio kuna chuma kama hiki.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.